Leo tulikuwa na kikao cha SADC ambacho kilikuwa kinazungumzia sana juu ya kupokea ripoti iliyokuwa imeandaliwa na timu iliyokuwa imeundwa na uongozi wa SADC kwa ajili ya kwenda Lesotho. Nchi Lesotho inayo matatizo makubwa ya mahusiano ngazi ya utawala na hasa kwenye vyombo vyake vya ulinzi kama majeshi na jeshi la polisi. Na kumekuwa na mauaji ya jenerali mkuu wa polisi wa jeshi nchini Lesotho, na baada ya kifo kile kumekuwa na mtafaruku mkubwa kati ya wanajeshi wenyewe, serikali na raia. Lakini ambacho kimefanywa leo ni kupitia ripoti ya timu ya uchunguzi ambayo imepita kuzungumza na viongozi wa serikali, viongozi wa jeshi, familia za wale wote waliouawa, lakini pia wabunge wa bunge la Lesotho ambalo pia lina vyama vingi na limekuwa na concern ya limekuwa na mahitaji ya kujua mwenendo mzima wa uchunguzi wa vifo vya kifo cha jenerali mkuu ambaye kwa sasa wako watuhumiwa, wako wanatuhumiwa, na kwa hiyo kumetakiwa kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo timu ya SADC imechukua jukumu hili kwa lengo la kuhakikisha kwamba nchi za SADC zinaishi, wananchi wake kwenye nchi zao wanaishi kwa amani, na SADC inawajibika pia kuangalia masuala la amani kwenye nchi hizi. Na kwa hiyo ripoti ya leo imeonyesha kwamba nchi ya Lesotho iko tayari kuruhusu timu hizi kwenda kufanya uchunguzi, kufanya mahojiano kwa lengo la kuifanya Lesotho kuwa nchi iliyo na amani. Lakini pia wako viongozi wa zamani ambao walipo baada ya tukio hili kutokea hawakuona kama wanaweza kukaa salama, waliondoka kwenda wakakimbilia nchi ya Afrika Kusini, lakini imekubalika pia na wao wapate nafasi ya kurudi nchini, na kufikia mwezi wa 8 wale viongozi wote warudi nchini, usalama wao umeimarishwa, na kwa hiyo wataendelea, watakaporudi wataendelea kushirikiana na wananchi pale kuendelea kufanya shughuli zao za maendeleo. Hata hivyo bado kutakuwa na vikao vingine, kutakuwa na kikao kingine mwezi wa 8, na kikao cha mwezi wa 8 Tanzania ndio itakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yeye ataongoza kikao kile kuweza kujua sasa utekelezaji wa hatua hizi ambazo zimeazimiwa leo kuwa ziwe ndio mpango wa nchi za SADC, ili nchi zetu hizi ziendelee kushirikiana, kukaa na wananchi wake, kupanga mipango ya maendeleo kwa lengo la kuleta umaana wa kuunda kwa nchi hizi kuwa kwenye SADC. Kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa na malengo hayo na tumekimaliza. Kwa hiyo marais wote wa nchi ambazo wamekuja sasa wanarudi kwa ajili ya kujiandaa na kikao kingine cha mwezi wa 8 ambacho kitafanyika nchini Tanzania.